Tuna timu zetu mbili, timu zetu mbili. Tunaamua kuanzisha timu za mpira. Siku nyingine tutaanzisha ya netball. Netball mjipangeni. Leo ni football, mpira wa miguu. Sasa niende haraka. Aha, viongozi wa timu, benchi la ufundi. Mzee Nyaki, naomba usimame huko kwenye benchi ya ufundi. Joseph Mvuka. Ehe, hiyo ni benchi la ufundi. Yuko wapi? Yuko juu. Haya, asante. Ehe. Alafu kuna Arnold Levocatus. Ehe. Arnold Levocatus. Hayupo. Hayupo leo. Haya, hilo ni benchi la ufundi na wachezaji ni Sez Obadia, Emmanuel Mazunde goalkeeper. Naomba toke waje mbele huko. Andrea Kilimo, Andrea Kilimo, tokeni mbele, fanyeni haraka jamani. Andrea Kilimo, Andrea Kilimo, Sifaeli Msengi, Sifaeli Msengi, hayupo. Oh. Rafael Soz hayupo. Hai, sasa hawa watu gani hao? Eriki Zakaria. Haya. Ruben Kusongwa. Naomba tufanye haraka, muda wetu sio rafiki. Ruben Kusongwa. Aha. Kazwika Juma. Cameraman. Azol Alkado. Aha. Medicine Daniel. Yuko wapi? Makameraman. Aha. Amos Anakedron. Amos, aha. George Kibiriti. George Inkia. Namba 5. Emmanuel Hango 11. Ezekiel Daudi. Hii timu jina lake inaitwa Mifupa Mikavu. Na naomba unisaidie hapa, Ruben msaidie. Toa mpira mmoja na jezi zilizoandikwa Mifupa Mikavu. Angalia kwanza zilizoandikwa mpira mmoja na jezi zilizoandikwa Mifupa Mikavu. Mpira mmoja msaidie na jezi zilizoandikwa Mifupa Mikavu. Tufanye haraka, tufanye haraka. Angalia kwanza jezi zilizoandikwa Mifupa Mikavu. Ndio hizo eh? Haya. Ehe, alafu tuna timu namba 2. Ehe, benchi la ufundi Mifupa Mikavu eh? Haya, hizi za hawa huko. Benchi la ufundi tuna mzee Medad Mligo amesafiri. Ruben Bagenda benchi la ufundi huku. Dastan Yohana benchi la ufundi huku. Wachezaji wako ni Elias Buko, captain wa timu. Yuko wapi Elias? Elias, fanya haraka. Tuna Ibrahim Isaka amesafiri, amefiwa, ni goalkeeper. Jafet Wawa kamanda yuko kazini. Eliakim Daniel namba 3. Eliakim Daniel namba 3, apigiwe makofi huyu namba 3. John Shemuhilu, John Shemuhilu namba 6. Stanlausi Lazaro, Stanlausi Lazaro yuko wapi? Mchungaji Alex Imoli namba 7. Pius Kipara center, Pius Kipara namba 5. Namba 5 wa nguvu huyo. Kambalage Tadei, Kambalage Tadei, Kambalage Tadei yuko wapi? Aha.
Namba 9 huyo Marageta. Steven William. Steve William, Steven William. Ignas Chakupewa. Aha. Namba 8. Tadei Jamali. Yuko kwenye biashara. Ahazi Bryson. Ahazi Bryson. Haya, karibu mzee. Wewe namba ngapi? Hujui, utakutana huko huko. Wilfred Hellman. Namba 9. Joel Ntunda. Joel Ntunda. Aha. Namba 11. Hii timu inaitwa Maono na nini? Maono na Utekelezaji. Tafadhali jezi zenu ziko hapo pamoja na mpira. Jezi ziko hapo pamoja na mpira. Tunazindua timu leo, mwezi wa 5 tutazindua timu ya netball. Mwezi wa 5 tutazindua timu ya netball. Leo tunazindua hawa ni Maono na Utekelezaji, alafu hawa hapa ni Mifupa Mikavu. Wako wa kutosha, wako 16, wachache hawapo na makabisa. Na hawa hapa wana jezi zao na mpira. Ingekuwa sio semina ya vijana leo tungeenda uwanjani. Nadhani uwanja ulishafanyiwa mipango. Mzee Nyaki alishashughulika na mambo ya uwanja. Kwa hiyo sasa tuna semina. Lakini nadhani Jumapili ijayo mtaanza kwanza kuchukua mazoezi, msije mkavunja miguu kwanza. Si ndio? Mtaanza kufanya practice kidogo, alafu mtaenda benchi lenu la ufundi mmeshalifahamu. Labda mtu mmoja anaweza akavaa jezi moja tu upande huu na huu, alafu tuzindue. Tuzindue. Timu hizi zitakuwa zinacheza kwanza wenyewe kwa wenyewe, lakini tutakwenda mtaani. Kuna timu barabara ya 13, kuna timu ya Mabokweni, kuna timu ya Usagara, kuna timu ya Amboni. Zile timu ambazo ni za nje kabisa ambao sio Wakristo wako mchanganyiko. Kwa hizi timu zitakuwa zifanya hapa hapa chap chap tu mara moja, shati tu, hakuna haja ya bukta. Fata jezi tu, usivae bukta. Jezi tu. Kama hivi si unaona, njoo kaka. Nataka tuzindue. Usivae bukta, muda utachelewa. Hata mwingine anaweza akavaa. Nataka tuzindue tu hapo. Nataka tuzindue hata watu wawili, nataka tuzindue. Hawa watakuwa wanacheza na timu za huko mtaani. Kuna timu nyingi sana huko mtaani. Katika kucheza kwao, haya maono na utekelezaji lazima yatimie. Mifupa mikavu lazima yatimie. Kabla ya kufanya mechi huko mbele tutakavyokuwa tunafanya, kama timu hii itakuwa inacheza na timu hiyo, timu itakuja hapa kanisani asubuhi. Tutakuwa nao kwenye ibada hiyo timu, alafu na hao watakuwa nao, tutawaombea, watasikia neno la Mungu, alafu watakwenda. Tuko kwenye mpango unaitwa maono na nini jamani? Maono na nini huko juu? Jamani kanisani, maono na nini jamani? Ehe, alafu hii ya mifupa mikavu, unaona walivyo shapu wa mifupa mikavu. Yaani karibuni wote watavaa. Hawa nao pia watakuwa wanashindana. Tutaanza kwanza sisi kwa sisi, baadaye watakuwa na timu za mitaani. Kuna timu nyingi, vijana wengi sana wanapenda mpira, wako mitaani. Wao watakutana nao, watacheza kabla ya mechi. Jumapili hiyo watakuja ibadani na hao vijana, tutakuwa nao hapo. Ehe, tutafanya nao ibada, alafu jioni tunaenda kwenye mechi sasa. Sasa msituangushe jamani, msiwe mnaenda mnafungwa. Itakuwa ni aibu tena, si ndio jamani? Mwe mnaenda mnafunga, si sawa jamani? Kwa hiyo hii ni mifupa mikavu, na mifupa mikavu lazima ipate nini jamani? Mifupa mikavu lazima ifanye nini jamani? Kwa hiyo hao, kila timu, kila mchezaji atakuwa na rafiki na mchezaji yule atakaye kutoka kwenye hiyo timu ya wapi? Jamani, tunaelewana? Ehe, wewe utakuwa na mchezaji kama wewe unacheza namba ngapi kaka? Namba 3. Huyu namba 3. Ehe. Namba 3 ni kama Yanga na nini na Simba eh? Si ndio eh? Sasa kama uko huku na unapenda Simba sasa hiyo sasa utusamee. Utusamee tu. Utusamee tu. Eh? Utusamee tu jamani. Au tubadilishane kama mnataka. Kama sawa huku aje huku. Tubadilishane, msije ukawa labda wewe una upendo fulani wa timu fulani. Hiyo isikuathiri jamani eh. Lakini ukiona kama unaona uzalendo au unakushinda, tunafanya changes.
Kuna watu wanakufa kwa sababu ya mambo haya ya mipira, si ni kweli? Kuna watu huwa hawali, si ndio? Kwa hiyo ukiona sisi hatukufanya hivyo, tuliona tu tuwe tuna nyekundu, tuwe tuna njano. Ehe. Sasa kanisa, naomba haya. Mzee anasema hivi, inawezekana wewe uko hapa kijana hujasomwa jina lako. Hawa tumeanzia wako 16 kila timu na jezi bado zipo, utaandikishwa jina lako. Hata kama sio kijana, lakini unaona unataka kufanya mazoezi utaandikishwa. Sio kasema ilikuwa tufanye uzinduzi wa hawa watu wachache. Sawa eh? Haya, sasa tusimame, nataka tuombe. Hizi ni timu za mifupa mikavu ipate uhai. Hii ni timu ya maono na utekelezaji. Lazima tunachokiomba Bwana akifanya. Baadaye tutakwenda netball mwezi wa 5, tutaandaa jezi za netball na nyinyi mtakuwa mnahusika kufanya mambo kwa watu wale. Hebu tunyoshe mikono tuwaombee watu hawa, kwa sababu tuna lengo, hatufanyi kama mchezo tu, ni mchezo wenye lengo mbele za Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uzinduzi wa timu hizi. Tunaziweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunaamini Bwana mifupa mikavu inaenda kupata uhai kila watakapokuwa wanacheza, wakigusana kwa miguu, kuwe kuna achilia Bwana uhai kwa wale ambao wanagusana nao, alafu tukaone matokeo. Lakini pia neno lako linasema mazoezi yanafaa kwa ajili ya mwili pia. Baba, hiyo itakuwa ni baraka pia kwa timu hii, timu ya maono na utekelezaji, watakapokuwa wanakutana na timu nyingine. Bwana, maono tulionayo hapa kanisani kwetu Novet, Bwana yakapate kutimia, tukaone utekelezaji wake Jehova. Baba, tunakuona kundi kubwa la vijana ambao Bwana watakuwa wakija hapa kanisani, Bwana wakakuangalia wewe Kristo uliye Bwana na Mwokozi, kupitia michezo tukauone utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tuseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Asante, naomba turudi, naomba turudi sasa, naomba turudi baadaye. Kila kamisa atachukua jezi na kuzitunza pamoja na mpira. Kila kamisa wa kila timu atachukua jezi na kuzitunza.